Kuzoea.
Sana sana yule jamaa. Nikabidi niende nikamwazime hela kwa ajili ya kumnunulia vifaa vya kuingia. Ndio. Sasa imekweli imepita muda. Ile deni nilikuwa sijafanyaje? Nilikuwa sijalilipa.
Hujalilipa. Sawa.
Sasa imefika stage sasa nilikuwa sijalilipa.
Hujalilipa.
Sasa yule jamaa akaja nyumbani. Alipokuja nyumbani akahitaji auze ile nyumba yetu. Ila mimi nikamwambia niongezee hela. Kuna kiwanja nikampe
Yaani wakuongezee hela kwenye lile deni ili umpe kiwanja.
kwenye lile deni. Nimpe kiwanja. Ndio. Sasa kuishi na hapo pale nikasema kuna kiwanja kipo kule na ni bondeni. Natakiwa twende ukachukue kile pale. Akasema niongezee na hela kidogo ili wewe uchukue kile kiwanja.
Kiwanja.
Kweli tulivyoenda akakiona kile kiwanja. Sasa yani amegeuka tu ghafla tena, amekuja mara anasema oh, mara kuna watu wanajenga, mara nimeuza mara mbili. Amekuja ananiambia kwamba kile kiwanja amekuta mtu anajenga. Bado sijaanza kufuatilia vizuri mitihani aliyonipa mwenyekiti kwamba yeye auze nyumba yetu au nimpe hela yake. Ikishindikana na hivyo vyote nimpe mdogo wangu afanyeje? Amuoe.
Ina maana yeye aoe mwanafunzi.
Anataka kumuoa sasa huyo mdogo wangu mwanafunzi.
Sasa katiba ya nchi hairuhusu mwanafunzi kuolewa, au hilo nyie hamlijui?
Ndio hivyo nikaona hili swala mbona limekuwa gumu kwa upande wangu. Nikaona mwenyekiti nije, wewe ndio unaweza kunisaidia.
Sawa. Sasa mimi na imani hilo swala dogo. Kwa kweli kuja kwenye uongozi itabidi tusaidiane.
Sawa.
Na maana hapa Jumanne, Mungu akipenda, ya wiki ijayo inatakiwa mchukue yeye, wewe mje ofisini.
Sawa.
Pia tujaribu kukaa kwenye meza tujue tunalifanyaje hili swala, kwa sababu kama atakuwa amegaili tena inabidi sisi tumchukulie sheria, kwa sababu kumuoa mwanafunzi ni makosa ya serikali.
Kweli mwenyekiti.
Sawa eh?
Sawa, nakuelewa mwenyekiti.
Inabidi tufanye hivyo.
Kama unavyoona yani.
Hello? Ndio. Nije ofisini eh? Basi sawa, kuna mtu hapa na yeye ana shida kidogo, namaliza naye maongezi alafu tena then nitakurudia. Basi hakuna shida. Asante, nakuja. Then nitakurudia. Haya, hakuna shida. Poa poa. Sasa bwana, bwana nipigiwa simu ofisini hapa. Ngoja nikuache.
Basi hamna shida, mimi mwenyewe nataka nichukue mimi hapo nimpelekee mdogo wangu. Ili kwa sababu toka asubuhi bado hajala. Kwa hiyo tutaonana.
Haya, hamna shida ndugu yangu.
Miogo yangu si ndio hiyo? Haya, basi sawa.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya.
Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea.
Hivi vipi mama?
Hivi wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye unashindwa kuzielewa hisia za mtu?
Nifanye nini ili uweze kunielewa kwamba nakupenda?
Ina maana bado tu umekosa wanawake wote hapa kijijini mpaka unakuja kwangu. Nishakwambia sikupendi, achana na mimi, bado unaendelea kunifuatafuata.
Shida sio mimi, shida moyo. Moyo umekuchagua wewe. Sema mama, nifanye nini ili unielewe au mimi na kasoro gani? Shida sio mimi, shida moyo wangu. Hisia zangu zimenasa kwako. Sifurukuti sihemi. Nifanye nini? Hebu sema na mapungufu gani? Yaani na mapungufu gani mimi juu yako? Au nataka niwe wa design gani ili uweze kunielewa?
Hisia zako kama mimi sikupendi.
Au kimuonekano nini sikufai? Eti pi kwa wapi?
Unapokuwa unaongea na mimi, jitahidi kuongea kwa sauti, maana masikio yangu yamezibuka.
Bwana shemeji,
Naam.
nimekuita hapa nina jambo langu moja. Jua shemeji, toka dada yako aondoke hapa, maisha ninayoishi mimi ni maisha magumu, maisha ya tabu. Angalia hata hizi nywele utapata picha. Kwa hiyo nimejaribu kufuatilia.
Kweli.
Unajua kipindi dada yako yupo, at least maisha yalikuwa 70%, 80%, 90.
Naam.
Ila toka aondoke yani napata shida. Alafu sielewi yuko wapi.
Kweli usichokijua bwana shemeji ni kwamba sister karudi tangu juzi. Ni juzi. Kwa hiyo yani hapo sijui tunafanyaje bwana shemeji. Kwa sababu gani? Hali ya sister sio shwari kabisa. Yani yeye yuko kama wewe, yani hali unayopitia wewe na yeye anaionja kule. Yani hayuko sawa kiufupi. Sasa sijajua yani wewe hapo bwana shemeji ulikuwa umejipanga vipi kulimaliza hili swala.
Ili swala mimi namaliza shemeji, tabadilika.
Sasa bwana shemeji, kitu kimoja, kurudi ana uwezekano wa kurudi. Je, umeshabadilika ile tabia yako?
Shemeji, mimi nimebadilika, ndio maana umenikuta hapa.
Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea.
Ndio shida ya wanawake wa kibongo. Mkipendwa mnaanza kuvimba. Ni binadamu na mimi sina moyo wa chuma, nielewe. Hebu nipe nafasi,
Hivi nikikupa nafasi utafanya nini? Oh, kumbe nazitesa hisia zako. Je, nitakachokwambia unaweza ukakifanya?
yaani kwa njia yoyote ile. Sure. Yule boy nampata,
Nataka umteke wa kishua.
kumteka tu, maana swala dogo.
Nitakupa majibu yako.
Nikifanya hivyo tu basi,
Una lingine?
ila la moyoni tu.
Ukishamteka mkabidhi kwangu. Hapo ndipo nitakapokupa jibu lako. Sawa my dear.
I love you. Limeisha jioni tu, nakuletea mtu wako mapema, mazingira kule. Nakupenda.
Kenge mjamzito wewe. Mwanaume usiokuwa na adabu. Unampenda nani? Nikupeleke wapi wewe mbwa? Hebu nipishe kwanza.
Je, umeshabadilika ile tabia yako?
Shemeji, mimi nimebadilika, ndio maana umenikuta hapa sijalewa shemeji.
Sasa shemeji, bado una marasta eh?
Hizi naenda kunyoa shemeji.
Binafsi kwanza sipendi kuona dada yangu akiwa kwenye ile hali, ndio maana ulivyoniita nimekuja hapa ili tuone tunafanyaje, ili walau basi hata 70% arudi kwenye furaha yake. Kama wewe uko tayari hili swala liishe, mimi sina neno. Tutakuwa pamoja, wewe hili swala niachie mimi. Manake juzi alikuwa kakaa kabisa, yani hata kazi ndogo ndogo hataki kufanya, yani ni mtu wa mawazo kila mtu. Sasa naye shemeji, kitu cha kuzingatia, unatakiwa ubadilike. Ukibadilika tu hapo tunamaliza kila kitu.
Mimi nabadilika shemeji, nishabadilika.
Sasa yani bado una rasta ndugu yangu, au ushabadilika kwa misingi gani?
Hizi naenda kunyoa baadaye, tunaenda kunyoa.
Lakini usibadilike kwa kupretend, yani badilika kutoka moyoni kabisa, kuanzia vitendo mpaka
Yaani nitabadilika kutoka moyoni.
Hata kanisani nitakuwa naenda. Kwenye hizi jumuiya nitakuwa naenda shemeji. Ili mradi tu mke wangu arudi.
Tutakuwa pamoja. Wewe hili swala niachie mimi. Mimi nitaongea na sister yangu tuone tunalimalizaje.
Sawa basi.
Sawa.
Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea. Tatizo mama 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 mazoea.
Mwanangu wewe, mwanangu una vitu vinanichanganya mwanangu.
Kama vipi hivyo bwana?
Unajua tena mwanangu, unaona leo sipo sawa kabisa yani. Dogo Janja ananizingua kinoma yani.
Sio hilo jambo. Na kwa tulifanya uchunguzi sana, si unajua? Ngoja kwanza tulifanya uchunguzi, alafu wewe mtu tukimbamba sasa wewe ndio anatujua si 45 45.
Nataka unisaidie. Kwa vipi ndugu yangu, ile kazi ninakwambia unisaidie kuhusu mdogo wangu, wewe mwenyewe unaelewa. Kumfuatilia mdogo wangu mimi mwenyewe siwezi.
Ile jambo limefuatilia. Ila sasa na mimi hali yangu kwa sikufuatilia kiundani zaidi, si unajua? Sijui unanielewa.
Umeathirika, umeathirika.